Mimi nimemfahamu Mrema toka wakati wa uongozi wa Rais Mwinyi. Wakati wa Rais Mwinyi, Mrema aliteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani, na katika kipindi hicho alifanya kazi kubwa katika masuala mazima ya kupambana na rushwa, kupambana na ufisadi, watu ambao wanawanyima haki wananchi alikuwa anapambana nao na kuweza kutenda haki katika nchi, mpaka alikuwa maarufu nchi nzima. Nakumbuka wakati wa ziara za Rais Mwinyi alikuwa akimweleza tu nimemteua Mrema kusudi ashughulikie kero za wananchi, basi kwenye mikutano ya hadhara wote unalipuka kwa kumpigia makofi Mheshimiwa Mrema. Kwa hiyo alikuwa na mvuto mkubwa wakati wa mfumo wa chama kimoja. Na tulipoingia katika mfumo wa vyama vingi, Mheshimiwa Mrema aliingia NCCR Mageuzi na akaleta ushindani mkubwa katika uchaguzi wa kwanza wa mwaka 1995, uchaguzi wa vyama vingi. Lakini vile vile ilikuwa ni mtu ambaye baada ya kuwa tumeporwa ule uchaguzi, vyama vya siasa tulikaa pamoja na tukaweza kutoa misimamo, na Mheshimiwa Mrema alikuwa miongoni mwa viongozi wa umoja huo. Alikuwa na mvuto mkubwa kwa wananchi wa kawaida. Wananchi walimpenda, na hata katika shughuli za uchaguzi hakuna mgombea aliyekuwa gari lake likipita wananchi wanajitokeza wanamwambia wazime injini waweze kulisukuma gari. Lakini pia katika shughuli zetu za kushirikiana kama vyama, nakumbuka tulikuwa na uchaguzi wa marudio katika jimbo la Tunduru. Sisi tulikuwa tumeweka mgombea ambaye sasa ni marehemu Mazee Rajabu Mazee. Mheshimiwa Mrema aliamua kumuunga mkono. Tukaondoka naye toka Dar es Salaam tukaenda Tunduru kwenda kupiga kampeni. Yule kijana kwa kweli alifanya vizuri na tunaamini alishinda, lakini akaporwa. Sasa pale alipohutubia Mheshimiwa Mrema, wananchi wakahamasika kweli kweli, wakasema lazima haki itendeke. Jeshi la polisi likawa limeletwa pale kukamata kamata watu. Sasa Mheshimiwa Mrema kiriofu yake ilikuwa ni kofia. Sasa walipokuja FFU wanakamata kamata watu, basi Mheshimiwa Mrema aliondoa ile kofia yake akaiweka mfukoni, anapita hapa askari wanapita hawamuelewi kama wamekutana na Mheshimiwa Mrema. Kwa hiyo alikuwa na mbinu zake za kisiasa anazitumia, na kwa kweli katika hali ya mvuto kwa wananchi wa kawaida. Akihutubia basi lazima wananchi wanahamasika. Kama taifa tumepoteza mwanasiasa gwiji, mpambanaji, lakini historia ya Tanzania na historia ya mapambano ya demokrasia Tanzania itakapoandikwa, Mheshimiwa Mrema, marehemu Agostino Lyatonga Mrema, atakuwa katika mstari wa mbele katika historia kwamba ndiyo mpambanaji namba 1 katika kudai demokrasia, haki katika nchi yetu. Tumepoteza kiongozi mzito, lakini binadamu ndo tulivyo, lazima sisi sote tutarejea. Kwa hiyo jambo lililopo hapa ni kuweza kuenzi utendaji wake, kuenzi maisha yake na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Kitu cha pekee cha Mheshimiwa Mrema ni ule mvuto wake kwa wananchi wa kawaida. Anaweza akafanya kazi na akazungumza na akawavutia mwananchi wa kawaida anajikuta kwamba anamuona Mheshimiwa Mrema ni mtetezi wake. Alikuwa na mvuto wa aina yake kwa wananchi wa kawaida.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.